Zangu lazima utafute connection. Fanyeni kazi tu, mwacheni uhuni. Haleluya. Yesu anawaibishwa mpaka anavyozungumza. Wala mbange wategemea wawe wachungaji wazuri, leo sio watu tena, wamegeuka kuwa kama Haruni. Watu wengine wanasema, baba, tunaogopa kukaa karibu na wewe. Ni kweli hamwezi kaa na mimi, ni kwa sababu ninajua mmeubeba uovu, mmeacha utakatifu, mnatamani kuyaishi maisha ya dhambi. Tuwabariki, tuwaambie mnatenda mema, sio kweli, mnatenda maovu. Ngoja tuwaambie ukweli. Najua saa yaja nitalala kaburini kwangu, nitarudi mahala nilikotwaliwa katika udongo, lakini ukweli lazima niwaambie. Mnayoyatenda silini Bwana anayaona. Mstari wa 8, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea midhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako waliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini wa Misri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili wapate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ughairi uovu huu ulionao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahim na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwamba kwa nafsi yako na kuwaambia, nitawazidishia kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, na tena nchi hii yote uliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Na Bwana akagaili ule uovu aliosema ya kwamba atawatenda watu wake. Bwana asifiwe. Hapa ndipo wanawahurumia sana wachungaji wanaohubiri Injili. Wanakifika hapa namwambia Bwana nisaidie niweze kuwasaidia wachungaji walio mbele yangu watakaofuata baada ya kifo changu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu na wachungaji mlio mbele yangu, Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo machozi yangu yanapotokaga nikiwa nawaombea. Kanisa la Tanzania na kanisa la dunia kwa ujumla, tuko katika wakati ambao ni mgumu sana. Wako watu hawalali usiku na mchana, wanaomba rehema. Dada yangu mmoja anaitwa Davina David aliwahi kuniambia tuombe kwa ajili ya Tanzania, nikamwambia Bwana janaambia tuombe. Binti yule anaomba tangu Januari mpaka sasa, anaililia Tanzania na uovu wake. Ngoja niwape siri moja ambayo kitu ambacho wachungaji wengi hawajasoma kwenye kitabu cha Kutoka. Mstari wa pili, mstari wa 8 anasema, Mungu akamwambia Musa, wamepotoka, wametenda uovu, wameiacha ile njia niliyokuamuru ukawaeleza. Na sasa hivi ninajua wameshatengeneza ndama wanaiabudu, wameacha kuniabudu mimi. Ngoja niwaeleze, Musa hakuwa nabii kipindi akiwa kule. Aliyekuwa nabii mbele za Musa alikuwa Mungu muda ule. Alianza kutabiri vinavyofanyika duniani wakati Musa yuko mambani. Wakati Musa yuko mlimani, Mungu akawa nabii mbele yake. Anamwambia, sikiliza jamaa yangu, hao watu wako hao wamefanya hichi na hichi na hichi na hichi. Na ndio maana nawaelezaga, ukikutana na aliyeitwa na Mungu kabisa, kukueleza siri zako si kazi kubwa. Sio kazi kubwa. Sio kazi kubwa. Mungu akamweleza Musa inayotendeka duniani wakati Musa yuko kule. Kwa hiyo wakati Musa anatoka mlimani kushuka, anajua kilichoendelea. Wakati kilichoendelea Haruni hajui kama Musa anajua. Nasema hivi, wakati wanachinja, Musa ana taarifa kwamba watu wale wanaendelea na shughuli zao. Ni kama ninyi mlioko hapa, ngoja niwaeleze, kila kinachoendelea juu yenu Baba anakijua. Si kwamba hajui, anajua sana tu. Yote kwa yote, ninachotaka kusema hapa ni kitu kimoja, kwamba ni kweli kabisa mnayafanya kwa siri, Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu kuliko upanga ukatao kuwili, tena lina uwezo kuyatambua makusudi na moyo na mawazo ya binadamu alionayo. Unaweza ukawa umejificha sana juu ya dhambi uliyobeba, uovu na chuki ulizozibeba juu ya watu wa Mungu. Lakini ngoja nikueleze ukweli, Mungu anajua unachokiwaza. Anajua sana. Nachoweza kusema jioni ya leo ni hiki: despite kwamba Musa hakuwepo, despite kwamba hakuwaona, despite kwamba hakushughulika nao, ilipofika Mungu ameghadhabika, anataka wateketeze, Musa alipiga magoti chini akamwambia Bwana, gaili uovu ulionao juu ya watu hawa, umepanga kuwaharibu na kuwafanyia mabaya, tutaonekanaje mbele ya jamii tulikotoka Misri? Hapa ndipo wanawaeleza wachungaji wenzangu ya kwamba aibu ikimkuta mchungaji, haimkuti mchungaji peke yake, ni yeye na Mungu wake aliyekuja naye mtaani. Ndio maana watu nasi washirika msitende dhambi. Na ndio maana watu wanalalamika sana kwamba wanangu, kaacha dhambi, kwa sababu anayeaibika sio peke yangu, ninaaibika mimi pamoja na Mungu tuliyembeba. Ngoja nieleze watu, mnapotenda mabaya sio kwamba anayeaibika ni Mungu peke yake, hata sisi tuliyemtambulisha Mungu mbele yenu aibu itatukuta. Musa anamwambia Mungu, anasema Bwana, watu wa mataifa watatusema vibaya kwamba tuliwatoa kule tuwalete huko tuwaue. Aibu inapokuja kuliandama kanisa la mchungaji fulani, na ndio sababu tunakataza dhambi kwamba msitende dhambi. Hatuwakatazi msitende dhambi kwa sababu tunataka msitende dhambi, tunaogopa kuaibika kutokana na makosa mliyofanya. Ndama walichonga wao, hasira ya Baba ikawaka, awafanyie maovu, awateketeze na mfanye Musa awe taifa kubwa. Lakini Musa akaondoa roho ya ubinafsi, akutaka uzao wa dunia utoke kwake tena. Akarasmika kumwambia Bwana, nachokitamani ukifanye ni hiki. Kumbuka ulivyomwambia Ibrahim, kumbuka ulivyomwambia Isaka, kumbuka ulivyomwambia Yakobo ya kwamba utatupa nchi na tutaitawala. Ni watu wachache wenye mioyo ya raha ya kuintercede, wakuwa intercessor before God and themselves. Wapige magoti wamwambie Baba, tunajua watu hao wametenda makosa, wamekukosea tangu asubuhi mpaka jioni, tunakuomba Bwana usiwaue, wasamee tuone. Many people now, wachungaji wengi sasa wanaangalia wenye hela ndo waombee, wameacha kuomba kwa ajili ya watu. Exodus chapter 32 verse 7 to 14, a secret of intercessor, siri ya waombeao wengine. Tutakapokutana tutazungumza tena about the secret of intercessor, namna unavyoweza kuintercede juu ya mtoto wa mtu fulani aweze kufika chuo kikuu, unavyoweza kusimama ukatafuta ajira mtu fulani atoke aliko afike mahala pengine, kuliko kumsema vibaya watu wamchukie. Moses stand before God and interceded about the Israelites. Akasema, Bwana, nakusihi kama roho yako ishivyo, acha usifanye kwa ajili ya watu hawa. Kanisa linalotazama fedha, kanisa linalotazama elimu za watu, zinalotazama vyeo. Nilimwambia Bwana niepushe nisije nikamheshimu mtu kwa cheo chake, kwa elimu yake, kwa mali zake. Nimheshimu mtu kwa sababu umemuumba na kumweka mbele zangu. Ninapopiga magoti kuomba kwa ajili yake, nisiombe kwa sababu amenipa kitu fulani, niombe kwa sababu nakutumikia. Na kwa sababu watu wanapenda sifa, wengi wameshindwa kukaa mbele yangu kwa sababu wanajua namhitaji Mungu atakayeweza kusimama na watu wale. The intercessor spirit, roho ya waombeao wengine. Musa akamwambia Bwana, not hapa ndipo huwa natamani kanisa muombeane sana. Ni kweli kabisa, Musa alikuwa amepewa ahadi ya kuweza kusababisha taifa lingine litokee kutoka ndani yake. Hakuhesabu faida ya kula peke yake, hakuona haja ya uzao wake ndo utawale, hakuona nafsi yake ndo isambae duniani. Akamwambia Bwana, hapana, Tutapata aibu, watu watatuona vibaya. Akalazimika mwambie Bwana, acha dhambi za watu hawa tuweze kuwafikisha Kanaani walikofika. Ubinafsi, kujipenda nafsi kwa wachungaji na wainjilisti, kujipenda nafsi kwa maaskofu. Wamefungua makanisa porini, wamewaterekeza wachungaji wao, hawajawapa chochote, wanachukua zaka na sadaka kutoka kwa makusanyiko yale. Ubinafsi, kitu ambacho Musa alikipinga tangu zamani. Kitabu cha Waebrania kinasema alikataa kuitwa binti Farao, akakubali ateseke na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa kitambo kwa anasa za Wamisri. Ubinafsi wa maaskofu, ubinafsi wa wachungaji, ubinafsi wa manabii. Wanatembelea magari mazuri, washirika wanalala njaa. Kila siku wanasema lete tule tunywe. Kila ukienda wanataka sadaka kujilimaza, wanataka sadaka kujimaliza, wanataka sadaka nini. Wamependa vitu kuliko Bwana wao. Ubinafsi. Hapa ndipo nikifikaga huwa nasema kila nilicho nacho ni mali ya Bwana. Hakuna ambacho ni cha kwangu, vitatumiwa na watu wa Mungu walioletwa kwa ajili ya kazi yake. Kuna wachungaji wamefungua makanisa, wamepeleka watu wao porini, hawakumbuki chochote. Ubinafsi. Wanasomesha watoto wao nje ya nchi, watoto wa washirika wanahangaika na kayumba, na wengine wanachukuliwa na mito ya maji kwenye mvua zinaponyesha. Ubinafsi. Musa akakataa ubinafsi, akamwambia Bwana, I know you can do this, but for this time it's about you and me. The shame will be about me and you. Wengine watasema Musa alitoka Midian aje kuchukua watu waue, akimaliza kuwaua halafu yeye ajitwalie utukufu. Musa akakataa. Kuacha ubinafsi wa kutaka mali zikujie wewe, kutaka uzao ukue wako wewe. Wako wanawake wanatamani wao ndo wazae peke yao, watoto wa majirani zao hawana maana. Wako watu wanaitwa wajomba zetu, wanaitwa shangazi zetu, wanaitwa baba mdogo zetu, wakikutana nasi hawako tayari kufanya chochote kwenye maisha yetu. Ubinafsi. Musa akakataa kuwa mbinafsi. Ni kweli kabisa alikuwa kiongozi mkubwa, alikuwa ni askofu mkubwa wa kanisa la Israeli, lakini alishuka chini akamwambia Bwana, usifanye hivi. I love Moses, a spirit of intercessor, a spirit of fatherhood, to regard others like yours, kuwapenda wengine kiwango cha kukubali wasife, ubaki nao hata kama ni waovu. Ndio maana wakati mwingine si vizuri kufukuza watu makanisani wanapotenda dhambi. Waonye, wasikilizishe neno la Mungu waweze kugeuka. Anaandika rafiki yangu Paulo kwenye kitabu cha Wagalatia sura 6, anasema ndugu mmoja akikosea akapotea nje ya imani, mrejesheni kwa roho ya upole, si kwa ugomvi na kumtukana. Spirit of intercessor. The moment unaweza kufika ukasema Bwana, samehe uovu huu, tusafiri nao. Na Biblia inasema Bwana akagaili uovu wake, akawasamehe waliomtenda dhambi. Hapa ndipo huwa ninasema manabii wote mliowahi kwenda Freemason, manabii wote mnaofanya kazi na devil worshiper, manabii wote mnaofanya kazi na kuzimu, mlioenda kwa waganga kuchukua madawa, ukisikia hubiri hili, wahi hapa, Bwana yuko tayari kukusamehe na nitaomba na hiyo roho chafu itakutoka, utaanza kazi upya kama Bwana alivyofanya upatanisho kwa watu wake. Kesho sehemu ya pili, the prayer that Moses made before God. Ahadi iliyocheleweshwa sehemu ya tatu. Tutakutana kesho. Ubinafsi uondoke kwenu, matendo mabaya yasichande kwenu. Na leo niseme moja kwenu, nguvu ya msamaha aliyoonyesha Bwana mbele za watu, simameni na mioyo yenye rehema, wenye kuwarehemu waliowakosea, wenye kuwaelekeza mahali Mungu aliko. Niliwahi sema wachungaji wote lazima mgeuke kuwa vibao kuwaelekeza watu mahali Yesu aliko. Acheni kuambia waje kwenu, waelekeze Yesu mahali aliko. As pastors, we are like marks and signs. We have to direct people to God, not to us. Haijalishi Musa alikuwa na nguvu mbele za Bwana, Kama Musa angesema ndio nakubali nibadilishe mimi, usiku ule ule taifa lingeangamia, halafu Musa akawa mwenye kuzaa watu wote. Lakini Musa akamwambia Bwana, hapana, kule kuna kaka zangu, kuna dada zangu, kuna watu ni wazee, tumesafiri wote toka Misri, tulikuwa tunaenda wote kwenye kiti cha Farao kumwambia Farao tuachie tuondoke. Leo ninasema siko tayari kuruhusu wafe. Na hapa huwa natamani niseme kwa wachungaji mnaonisikiliza, wako watu mlianza nao huduma, mnapotajirika wakumbuke, wape wale pamoja nanyi. Wako wachungaji ni wasaidizi wenu, acheni kula zaka peke yenu, wagawie na wao wale. Hata kununua suti peke yako, wagawie na wao wale. Wako watu ni praise and worship team, wanapiga muziki kanisani kwako, wanaimba kila Jumapili. Ukimaliza ibada waite pembeni. Watu hao wamefanya kazi ya Mungu na wanahudumu katika madhabahu, wapeni vitu vinavyozaliwa na madhabahu wale. Ubinafsi achana nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukutane kesho sehemu ya tatu, Exodus chapter 15, chapter 32 verse 15 to verse 25, 24. Kesho tutaanza sura ya 32 mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 10 wa 24. Tutapita pale kesho. Gusa jirani yako mkono, mwambie Bwana akusaidie uwe ni mwenye huruma juu ya watu waliokukosea. Wakati mwingine watu ni waovu leo, kesho watakuwa watumishi wazuri wa Injili. Hatuwezi kuitwa wote kwa siku moja. Kuna waliotangulia na kuna watakaofuata. Na wakati mwingine ikifika wakati wa kuhubiri Injili, punguza hasira juu ya waovu. Ulikuwa mwovu siku moja na dhambi ilikuwa inakaa ndani yako. Nadhani kesho kutwa tutakapomaliza series ya Kutoka 32 tutaanza kitu kimoja kinaitwa the depravity of the ancient that was made by God. Depravity. Tutaanza kesho kutwa. Mambo 14 yanayotengeneza sound doctrine. Tutazungumza pamoja. Na kama uko mtandaoni, uko live, uko pamoja nasi, natamani uwe nasi kesho muda kama huu. Tutakuwa tunasafiri pamoja kwenye somo lile lile Kutoka 32. Yanapatikana YouTube, so andika Sauti ya Shangwe YouTube na Instagram Sauti ya Shangwe pamoja na Facebook Sauti ya Shangwe. Masomo haya series nzima itakuwa pale. Ubinafsi, kujiinua, kujiona wa maana kuliko wengine. Rafiki yetu Musa alikataa kufanyika hivyo. Alishuka chini akawabeba wenzake. Nyanyua mikono yako, mwambie Bwana Yesu, nipe moyo wa kusimama pamoja na wengine. Mwambie Bwana Yesu, nipe moyo wa kuwaombea wengine wanapopita magumu. Nami natangaza kuanzia sasa, yeyote anayepitia mabaya, ambaye pengine ana hukumu ya Baba yangu aliyeko mbinguni, Yesu aliyeko hai, samehe maovu yake. Lakini pia adhabu uliyokuwa umekusudia kuifanya juu yake ifute. Hapa mbele yangu wako wachungaji, wako manabii, wako mitume wamekuja kusikiliza neno lako, wako waimbaji na wapigaji wa vyombo vya muziki mbele ya nyumba yako. Baba, waongeze vipawa na kuwajalia kufanyika baraka. Wape mali, wape heshima na wape kulijua neno lako katika utakatifu na kweli. Wajalie kusimama kwa ajili ya wengine na wengine wasimame kuokoa roho za watu wengine waliofungwa. Vipawa na karama walivyonavyo viongeze na vikazae matunda maradufu, ni katika jina la Yesu. Na muombea yeyote aliyeko mtandaoni anayesikiliza na atakayetazama video hizi, kwa jina la Yesu, ulikokuwa umefungwa katika ubinafsi na uchoyo, kuanzia sasa viondoke. Mungu akukumbuke, akupe neema ya kusimama katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Pigia Yesu makofi kama uko hapa. Mwambie jirani yako umebarikiwa kuanzia sasa. Wewe ni mkuu na utainuliwa milele katika jina la Yesu. Piga bega lake, mwambie pokea nguvu ya Bwana ikutoe mahali ulipokuwa umechukiwa na Mungu, ikutoe ambapo mashetani yalikuwa yanakutafuta. Yesu asimame nawe kwa wakati uliopo na ule utakaokuja milele katika jina la Baba. Amen. Kofi kwa Yesu kama unanisikia. Karibuni kwenye michango wale mlionisikiliza. Utatuambia.